Penda sana watazamaji wetu wa Alpha Dream Media, na niliyeko mbele yenu ni mtangazaji wa Alpha Dream Media. Tunayo furaha kubwa sana siku ya leo. Usiku wa leo tumekuwa katika tamasha ambalo lilikwenda kwa jina la Kilindini, ambalo limeandaliwa watumishi mbalimbali wa nyimbo za Injili, tumekuwa pamoja nao, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ameonekana na amehudumia watu kwa namna ya tofauti sana. Lakini pia mbele yetu hapa ni kiongozi au mtu ambaye aliandaa tamasha hili. Karibu mama, unaweza ukatuambia mawili matatu kwa habari ya tamasha hili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya kila alichokifanya kufanikisha ibada ya leo. Ilikuwa ni msukumo kuandaa ibada kwa ajili ya Wakristo wote. Mungu alitamani sisi Wakristo wote ambao tunaishi kwenye kisiwa hiki tujumuike pamoja kama kitu kimoja mbele zake, kumwabudu na kuomba. Alinipa mstari ule wa Zaburi 24 unaosema, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa hiyo ninamshukuru na kumshangaa sana Mungu kila alichokifanya siku ya leo. Ni zaidi ya kumshukuru, sina kitu kingine zaidi ya hicho.
Amina. Kama ambavyo tumekwenda kuelewa kwamba ulikuwa ni msukumo wa ndani na kile kitu ambacho ulikuwa ni mzigo kutoka ndani kwamba kuweza kuwakusanya Wakristo wote walioko Zanzibar. Sasa je, shauku yako kubwa ni nini kwa habari ya Wakristo wote walioko Zanzibar, au kama kuna kitu ambacho unaweza ukawaambia Wakristo walioko Zanzibar?
Amina. Mimi ninachoweza kusema, Mungu hasa anachokitamani Zanzibar ni umoja kwa Wakristo. Umoja kwa Wakristo. Yaani Mungu akiliangalia kanisa haangalii kwamba huyu fulani wa wapi, huyu fulani wa wapi. Anaona kama kitu kimoja. Lakini kwa sisi ambao tuko hapa tumekuwa tumetengeneza magrupu grupu, yani hatuko kitu kimoja. Kwa Mungu anachokitamani hasa mpaka akafanya kuweka msukumo ndani yangu ni umoja wa Wakristo Zanzibar, kuanzia kwa wachungaji wetu mpaka kwa washirika. Ninaamini sana kama wachungaji, watumishi wa Mungu wakiwa na umoja, tungekuwa tuna nguvu kubwa sana hapa Zanzibar, na hicho kitu ambacho Mungu anakitaka na anachokitamani kwetu sisi hapa.
Amina. Asante sana. Lakini pia tunapenda kujua kwamba yani kupitia tamasha hili la leo, je, wewe binafsi umeona vipi au ule uwepo wa Mungu ulikuwa vipi? Ni kwa namna gani ambavyo Mungu ameweza kuhudumia watu wake, na unaamini nini ambacho unaweza ukawashirikisha watu wa Zanzibar?
Kusema ukweli nimemwona Mungu yaani katika namna ambayo sikuitarajia. Nilimtamani sana aonekane na alikuwa ni shauku na shauku ya moyo wangu, na amefanya zaidi hata kile ambacho nilichokitarajia. Ila nacho ombi langu mimi kwa sisi Wakristo tunaoishi kwenye kisiwa hiki ni tuwe na umoja. Hilo tu nitaendelea kusema tu, ni tuwe na umoja, yani tuwe kama kitu kimoja. Unajua umoja ni nguvu, ile ambapo kila mtu akiwa kivyake vyake inapoteza, inaweka udhaifu. Nimegundua kwamba hapa Zanzibar kuna makanisa zaidi kama tuko kama 100 hivi. Makanisa, yani kitu ambacho sikujua, nifikiri makanisa labda yatakuwa kama 40, lakini nimekuja kugundua kwamba madhehebu ni mengi sana hapa Zanzibar. Kwa hiyo kama tungekuwa na nguvu moja, aise tungegeuza hiki kisiwa kwa kumjua Mungu. Yaani Yesu wetu angepewa heshima kisiwani hapa. Kwa ni hilo tu.
Kipekee zaidi pia kama Alpha Dream Media tunayo furaha kubwa sana na tunamshukuru Mungu kwa sababu amekupa maono hayo. Sisi kama pia Alpha Dream Media yani tumemuona Mungu kwa kweli na tumemshukuru sana Mungu kwa sababu ameonekana kwa namna ya ajabu, lakini pia amehudumia watu wake kwa namna ya ajabu, na kama jinsi ambavyo tumeona kwamba lengo kuu la huu mkesha au hii ibada ni kwamba Wakristo wote walioko Zanzibar waweze kuwa kitu kimoja katika kumtangaza Kristo, lakini pia kuihubiri Injili ya Yesu Kristo. Asanteni sana watazamaji wetu wa Alpha Dream Media, tunawapenda sana, endeleeni kufuatilia habari zetu, lakini zaidi sana tuendelee kumtangaza Kristo na ili watu wengine wapate kumjua Kristo.